Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 17 inasema hivi. Twende kanisa wote Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 17 inasema hivi. Tena Wakorintho wa kwanza, wengine hawajaongea, tuseme sie wote, twende. Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 17 inasema hivi: lakini katika kuwatolea ninyi agizo hili, siwasifu ninyi, kwa sababu mnakusanyika si kwa faida, lakini kwa hasara. Kwa sababu kwanza, wakati mnapokusanyika katika kanisa, ninasikia ya kwamba kuna matengo katikati yenu, nami kwa kipande ninasadiki, kwa sababu sharti matengo yawe katikati yenu, hata waliokubaliwa waonekane katikati yenu. Basi wakati mnapokusanyika katika pahali pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa sababu mkikula kila mtu anakamata chakula chake mbele ya mwingine, na mmoja ana njaa na mmoja amelewa. Ni nini? Hamuna nyumba za kula na kunywa? Au mnabeua kanisa la Mungu mukawatia haya wale wasio na kitu? Nitawaambia ninyi nini? Nitawasifu ninyi? Siwasifu ninyi kwa mambo haya, kwa sababu nilipokea kwa Bwana nilivyowatolea ninyi vile vile, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, akashukuru, akauvunja na alisema, twaeni kuleni, huu ni mwili wangu uliovunjika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Vivyo hivyo alitoa kikombe nyuma ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mara mnapokunywa kwa kunikumbuka mimi. Kwa sababu kila mara mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kufa kwa Bwana hata atakapokuja. Basi kila mwenye kula mkate huu na kunywa kikombe cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia kosa juu ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihukumu mwenyewe na kisha apate kula mkate na kunywa kikombe, kwa sababu yeye anayekula na kunywa asipostahili anakula na kunywa hukumu kwake mwenyewe, asipotambua mwili wa Bwana. Kwa sababu hii wengi kwenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengi wamekufa. Lakini kama tungejihukumu sisi wenyewe tusingehukumiwa. Sema amen. Tuko nafunga hii semene mbili tangu tumeanza mwaka. Mwaka mwenyewe imeanza kama hadisi. Tuko nakosa kama ni kweli au haiko kweli, lakini unajiona uko hai, ni wewe tu uko pale pale katika agano, unatukuza Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa wakati tunakusanyika kwa faida. Sasa Mungu alitangulia kutuona. Mungu alionaka makusanyiko ya watakatifu. Mungu alionaka watu yake na viko nafunguliwa. Amen, amen. Katika Wafilipi, tengeneza sauti. Katika Wafilipi, Bwana Yesu asifiwe, sura 2 mstari wa 5, Yesu anapata nia ya Mungu na agizo linakuwa ya kwamba tuwe na nia ya Kristo. Manake Mungu kwa mbali katika utukufu wake mbinguni alikuwa akiona dunia ile yenyewe alikuwa ametengeneza, amefanya na mtu kwa Mfano wake amempatia na mamlaka. Katika mkutano ya Rabi Abshalom nilikuwa nimesikia kitu kingine mzuri tofauti kabisa, ya kwamba wakati Mungu anasema utawale juu ya ndege vile vile, juu ya ndege wote wa anga, sio ndege tu, lakini ni mapepo zote. Manake mwanadamu alipewa uwezo wa kutawala juu ya dunia, juu ya bahari, juu ya anga, ikiwamo na mashetani, na sababu naye ni kiumbe. Shetani naye amewekwa chini ya miguu ya Adamu, lakini yeye ndio mwenyewe hakufanya nini? Hakujua. Sasa ingawa tumebomoka, vizazi vyetu vimeharibika ndani ya Adamu, Mungu mbinguni katika utukufu wake alikuwa anaona haya makusanyiko, alikuwa anaona, alikuwa anakuona. Tikisa mwenye iko pembeni yako umwambie alikuwa anakuona, alikuwa anakuona katika mateso yako, katika haya, katika magonjwa, katika umasikini, katika kudharauliwa, katika kutupwa, katika kunyenyekezwa, katika mauti. Sasa Mungu, angalia sasa ndoto ya Mungu, nia ya Mungu, mafikara ya Mungu, susi ya Mungu ni kutafuta njia ya kuleta ule mtu amrudishe. Sasa wakati tunafanyaga makusanyiko, meza ya Bwana, mwili wa Bwana hapa na damu ya Bwana Yesu hapa, mwili wa Yesu na damu ya Yesu pale. Mungu yeye anaona kuliko pale. Yeye mara moja, hata Yesu naye alikuwa anaongea hivi, hii ni mara ya mwisho kukunywa matunda haya ya mzabibu. Ninaenda wangoya mpaka tutakula mapya kwa meza yangu. Pale utaona watu wakitoka upande wa mashariki, magharibi, kusini na kaskazini wakikuya, na ile wakati wengine watalalamikia nje, Bwana na sisi utufungulie, tunakumbuka ulihubiriaka tena mbalabala yetu, ulihubiriaka maavenu zetu. Mlishakapata ile andiko. Sasa hizo tawaambia, ondokeni kwangu ninyi si abajuaka hata siku moja. Njo wale watu wenyewe walikuwa wanasema wanaokoka lakini hawaokoke. Baragumu itakapolia, jinsi Israeli wametufundisha, wale wote ambao ni Wakristo ya wayawaya watabakia. Wale wakipata neema watahubiriwa kwa wakati yenye ya mateso ya Israeli, sababu Israeli wao hawatatokaka huku. Wenyewe waliokoka tu ndio wataenda pamoja na sisi, lakini Israeli viko na agano, watahubiriwa tena. Sasa hapa katika dunia ya mataifa itakuwa mateso makubwa, sababu namba 666, nyama mkali, nabii ya uongo, ndio watatikisa dunia, na itakuwa kwa muda wa miaka 7 ya mateso. Sasa itakuwa wakati yenyewe watu watakumbuka, Bwana, tunakumbuka mikutano ya Injili, tunakumbuka tulikuwa tunachekelea waimbaji, tunasema wanaimba kama wanalia, hatukutaka kujiunga nao. Iko wanawake wenyewe walikamata mataa lakini hawakutia mafuta, wenyewe hawajui ndoto ya Mungu. Wakati tunakusanyika, tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu, lile neno linaingia kwenye masikio na moyo unaamini, na ule mwili ambao unabeba ule moyo wa kuamini, ule mwili nao unapata mabadiliko, maana ni Mungu mzima, ni uzima wa Mungu umeingia kwako. Wakati tunakusanyika, Mungu anaona lazima tupate faida, lakini faida haitawezekana kama hakukuwe Yesu. Sasa Yesu akasema, omwe nitashuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajiweka wakfu. Mtu alikuwa ananichekesha, anasema wengine hawasikiagi Kiswahili bien. Wengine wakati wanasema wakfu, wanasema mbu wafu. Wafu ndio wakufa maiti. Wakfu kujikosakre, kujitakasa na kujiweka mu mikono ya Mungu. Anasema Mungu, ninakuwa kwako. Hii mwili, hii roho, hii nafsi yangu, na muda wote ningali nao kuishi katika dunia, ninakupa unifanye jinsi unavyotaka.
Wakati tunakusanyika, tunaona mwenye alikuwa wa kwanza kujiweka wakfu iko Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Amejiweka wakfu, amejitolea. Yeye aliyekuwa Mungu, kitu cha kung'ang'ania, akaacha Mungu yake, akaondoa utukufu, akaacha mbingu, akashuka, akavaa mwili wa mtu, akajinyenyekeza mwenyewe, akakamata sura yetu, mpaka na sura yako Yesu akaikamata. Nyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba ya haya. Njoo kwenye Yesu analiaka, roho yake inaliaka wakati anahubiri mtu sasa anashindwa kusikia. Mtu mmoja mwenye alilumizaka roho ya Yesu iko Yuda Iskariota, amechaguliwa, naye ni mtoto wa Abrahamu. Sema amen. Naye ni mchaguliwa, tena amechaguliwa kusimamia madhabahu. Yeye ndio anaweka pesa za Yesu, franga yote ya kanisa ya Yesu kumkono wa nani? Kanisa pamoja ya Yuda Iskariota. No. Lakini Yuda Iskariota hakuona ile nafasi kama nafasi ya kushikamana nayo. Akakuwa sawa na wale malaika katika kitabu ya Yuda. Wale malaika manake Lucifer pamoja na malaika zingine wote walikuwa katika nyimbo na kuabudu kule mbinguni usiku na mchana, wanatukuza Yesu. Shetani akapanda kiburi ndani yake, akaona ya kwamba yeye anafaa. Unaona? Akataka naye apate utukufu. Mungu akafanya nini? Akamshusha chini. Na malaika wengine wakajibandika kwa yeye. Waliopewa cheo, walipewa vyeo, heshima, lakini hawakuchunga heshima yao, hawakuchunga cheo chao, hawakuchunga heshima yenye Mungu aliwapatia, ile kuchaguliwa, wakacheza moyo. Nao wakajiunga na shetani, nyoka ya zamani, diabolo, anayedanganya dunia yote, Mungu ya waongo yote. Unaona? Mungu mwenyewe, Mungu wa dunia hii mwenyewe anatumika na roho wa mauti. Kazi yake ni kuua, kazi yake ni kutesa, kazi yake ni kuchanganya watu. Wakajiunga, wakafikiri yeye atashinda, pahali pake hapakuonekana. Mikaeli akasimama pamoja na malaika zake, wakampiga chini yule shetani. Hata na malaika Mikaeli hakusema atamtukana. Mudeliverance hatutukanake shetani. Hatutaki shetani, hatumtukanake, lakini tunamwambia Bwana amekushinda shetani. Kwa jina la Yesu, acha mtu huyu. Anaenda mara moja. Sababu Mikaeli angelimtukana shetani, naye angelikuwa ameingia mtego ile ile. Lakini alienda kwa jina la Bwana. Alienda kwa jina la Bwana. Sema amen. Shetani akatupwa pamoja na malaika zake. Kama mbinguni kulikuwa 3000 malaika, shetani alibeba 1000 na Mungu akabakia na 2000. Kama mbinguni kulikuwa 300 ya malaika, Mungu alibakia na 200, shetani akabeba sa, manake un tiers. Sema amen. Na wale ndio wanazunguka zunguka kusudi wadanganya watu. Wanaweza kukufanya wewe usisikie injili. Yuda akacheza nafasi yake. Sasa Yesu moyo wake kwenye wanataka ongea. Yesu wakati anakuwa anamhubiri, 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 unasikia Yesu, Yuda naye anasema ni mimi Bwana. Yesu anamwambia umesema. Lakini pale hastuke. Tena Yesu anaongeza, nitakata tonge naye atakata limoa na mie ule mtu. Na tutagusisha sie wote mumboga limoa. Yesu yuko nakata na Yuda wanakata limoa, wanaenda kushia limoa. Ile tonge Yesu hakukula, akaipatia Yuda akamkulisha. Fanya venye ulishaamua kufanya. Na mara moja akasimama na kufungula mlango na kujiendea. Ile usiku ndio alipima ile oro, ile fedha, vipande 30 vya fedha. Na akapeleka saa 8 ya usiku, saa 9, kapeleka wakubwa ya dini na babriga wauaji mbalimbali alikuwa amewakongoa, kaenda nabo kwenye shamba la Getsemani.
Yeye anafikiri iko natumika kazi yenye tamsaidia, yeye atakuwa wa kwanza kukufa na kuenda jehanamu. Shetani yeye angali na leo angali natembea tembea, siku yake ya hukumu haiyafika. Usikuwe Yuda Iskariote, sababu hukumu yako itatangulia mbio kuliko ya mwenye alikudanganya. Mwenye anakudanganyaka yeye anatoshaka tu, akishafanya anamaliza. Wewe kabla haujafika mbali, mara moja mauti inaanza kukufuata, kupoteza na kufata, laana inaingia mnyumba yako. Mungu akusaidie. Tunakusanyika ili tupate nini? Faida. Sasa ni nia ya Mungu, anataka kusanya watoto yake, wanaume na wanawake, vijana, wasichana, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, wazungu kwa weusi, afanye familia moya, awaikalishe. Na wakati wanakaa kwenye watakaa, itakuwa ibada yenyewe inapanda kama moto. Ninakumbuka siku ile kule Kirigozi, wakati Absalomu ananiambia, wakati Mungu alishashuka mahali, haleluya, na anga inafanywa nini? Inafungwa. Hakuna mchawi atatembea. Hakuna mchawi atatembea. Sema amen, amen. Wakati tunakusanyika kabisa na ile roho ya mzuri, ile roho ya Yesu, ile nia ya Yesu. Angalia nia ya Yesu, ndio nia ya Mungu. Mungu anatafuta mwenye ataenda, lakini mwenye ataenda ataanza tosha utukufu yake. Na sisi tuko nataka kwenda mu viwango fulani au vya biashara. Mimi niko nataka niende mu viwango vya kuhubiri mpaka na venye tunahubiri waanje furahia Yesu. Niko natafuta kwenda mu viwango kufanya makusanyiko kwenye tunakusanyika, ni Mungu ndio atembee mwa ile mkusanyiko. Niko naona kwenye watu watatu kwenye vijiji vyetu, niko naona watu wanakusanyika kwa moyo wa kusema tu we Yesu ndio tunataka, na Roho wa Mungu atetemeshe mahali pale, mapepo ya ile quartier, watu waanze kuokoka. Maana sasa iko hivi, kama tunaona kwa mbali yale makusanyiko, na Mungu alikuwa akiyaona, lakini hakuyafikia tu hivi hivi. Mungu yeye mwenyewe Kristo Yesu na alijiweka wakfu. Lazima na wewe ujiweke wakfu. Unajua semene za kwanza kwanza hivi tuko na neno mkubwa tu, kujiweka wakfu. Ukijiweka wakfu ndio siri ya kupata upenyo. Hakuna ukuta mbele zako. Sema amen. Hakuna mtu kukuzuiza. Hautaanza ona kama watu, hautaanza kuwa nasikia kama watu. Kwenye watu wanasema Yesu ameshindwa, lakini yeye naona ameweza. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kama haupata yale macho, njoo kwenye kinachaka na mtu anakuja mkutano, tena unarudia na ile problem. Absalom kuna kuya. Dimashiko hapa. Alikuwa anaongea anasema, "Pastor, nakuja kabisa." Alishachangamka sana kabisa. Roho yake iko nawaka sana. Alikuwa anauliza na Goma mmetayarisha mambo ya Goma namna gani? Tunasema yote iko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka mwalimu akuye? Kama unataka fanya hivi. Sasa unasema Mungu afanye nini? Eske umejiweka wakfu kwanza kweli? Sababu kama hausikie bie tena mkutano utaisha gisi ingine iliisha. Ni mkutano ulikuwa ikaisha. Sasa wengine olie waendelee, lakini sasa wanafanya nini? Wanarudia nyuma, wengine wanashindwa, wengine wanapigana, wengine wanapoteza, wengine wanachanganyikiwa. Usiogope. Hata kwa mkutano uliopita uliona tu giza giza, haiko hivi. Leo tunakutayarisha kila kitu kenye unataka unakipata. Sababu gani? Sema amen, amen. Kwa sababu gani? Mungu wako alikuonaka nungali kule maiti. Alionaka mauti yako, alionaka dhambi zako, alionaka magonjwa yako, alionaka ushakara tena kundoa mpaka unaregretaka na ujana wako, na regretaka miaka yako kisa napotea bure. Lakini leo macho yako ifunguke, uone ndani ya moyo wa Mungu maneno makubwa makubwa. Sasa kufikia yale maneno makubwa makubwa, na wewe ingia kwa Yesu. Yesu Yeye kama Mungu anafanya nini? Anatosha Mungu. Walimfanyia reunion na uko na cha wapi chenye cha kufanyaka yuluyulu sana mpaka na kusikia watu hawezi kusikia. Wanakuambia hapana papa, usifanye vile na usiwache kunisumbua. Maisha yangu inaniangalia. Wewe kama mtoto uko hapa. Mama anakuambia migulu chini, niko nafanya vyangu vinaniangalia. Mara mwana mama anaongea, vyenye utapataka kule utavikulaka na nani peke yako. Wakikuambia hivi ni kusema uko yulu yulu. Bibi kwenye alianziaka kusema ni wapi? Bwana kwenye alianziaka kusema ni wapi? Na Yesu mshaka sikia Mungu alisemaka mara tatu. Mungu alisemaka ni mtume nani? Yesu anasema mimi niko hapa. Mungu akaanza tangaza, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini tangu saa hii apate uzima wa Mungu, apate kuishi milele, apate baraka. Sema amen. Mungu anapata cha kusema wakati anaangalia Yesu iko na roho ya kutii. Tikisa mwenye uko pembeni yako, na wewe uko na roho ya kutii au unataka kutii leo? Eske wanaweza kupatia kazi hautachanganyikiwa? Yesu yeye shetani alimjaribu siku 40 katika jangwa, usiku na mchana, hajakula hajakunywa. Shetani anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, siugeuze hii defete yako, hii mawe, hii maisha uigeuze kama uko mwana wa Mungu. Yesu anasema nini kanisa? Mtu hataishi kwa mkate tu, lakini katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ehe, pale tusikie bien. Wewe mwenyewe unasemaka si apona, si apona, si abarikiwa, mbona ninaona kama nimeshindwa? Wewe inua macho, hawaende yake kwa mkate. Baki kusimamisha dada, utalunga siku gani? Ndoa yako utakuja siku gani? Pale ndio kwenye mtu anapotea. Unasema niko na ngoya. Lakini Yesu hakusema, alienda mara moja tu droit kujibu. Manake neno limesema haliyasema. Kama neno la Yesu limesema nimepona, hata kama ningali nasikia kichwa nauma, nitoke mwile mkate niende kuneno. Neno nasema niko sawa sawa. Sasa endea kwa ile neno, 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 usiku na mchana, midomo naanza ongea neno, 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 na ile neno njoo mkate wa uzima, njoo mwili wa Yesu na damu yake. Anayekula mwili wangu na kunywa hata kufa tena. Hivi tikisa mwenye uko mbele yako, kama uko mgonjwa nao nakuambia neno limetoka, ile magonjwa haiko, kuchelewa ya ndoa yako haiko. Wewe unatiaka macho kwa balume, wewe unatiaka macho kwa basika, tia macho kwa neno. Neno linasema utapata mke, mke mwema anatoka kwa Baba. Sasa ondoa viapo vyako, ondoa viapo vyako. Ona mume wako, ona ndoa yako, ona biashara yako, ona cheo chako, ona mshahara wako, ona heshima yako, mpaka wanakuita, mpaka wanakuita, wanakuita, wanakutafuta. Neno limetoka. Mimi niko nasikia tofauti saa hii. Mungu mbinguni aliniona akasema huyu peti anaweza kufa. Nishakataka kufia Iziro. Nishakataka kufia msitu ya Bingo kule kumasenga kukarantisete kule msitu kule. Mwetu tuko naye mugari tena ni papa leki yangu. Tuko nafanya ubishi mugari. Ninakumbuka kile tena nakumbuka saa hii. Mbingu ilikuwa inaniona. Kitu anasema kitu kinasema sema mpwerere ya nyuma. Tushafika kakilima hivi kidogo. Tuko napanda kakilima. Sasa anakamata frein na embrayage. Anasema enda angalia. Ninaingia nyuma ya pili hapa na mbele ya pili nyuma, nyuma ya pili. Sasa yeye ataachilia embrayage kule na frein ya achilia.
Anaachilia njo frein plutôt. Sasa mgari inatelemuka. Kwenye nilikuwa sijui ni uwezo gani ili nibebaka hivi na gari kakia pita pale. Sababu nilikuwa namwambia, anasema hata na siaokoka na niko na miaka 17. Kama unafanya fujo na niacha huko, ndanja fika Butembo mbele yako. Sababu niko na muima makuta, anataka kunywe makuta yote. Mimi niko nachunga makuta ya gari. Mimi ndio boss wa vyote. Mimi ndio jera wa gari. Nipatie ile makuta na ikule, sema habiko hivi. Sasa Mungu alikuwa ananiona na wewe alikuwa anakuona. Sasa angalia Yesu naye kusudi atimize vyenye Baba iko nafanya. Kuko makondisio. Hautaenda na uko Mungu. Tosha Mungu akatosha. Tosha na utukufu akatosha. Tosha na vingine vyote na uwezo tosha. Sababu atakapofika katika mwili na ataanza omba usiku na mchana, na atasikiliza, hatafanya kwa kujituma, atakuwa na utaratibu, kuna discipline. Sababu wewe mwenyewe uko unasema umeshakaokoka, lakini ungali unajituma, uko na shida tu. Picha ndio Yesu, stature parfaite ya Yesu ndio kipimo. Na Yesu anakia tuokoa, na moyo wa Mungu ni kutufikisha tufike tukukua Yesu mpaka kwenye utafika. Mashetani waanze sema Yesu tuna nini na wewe? Hawatakuona wewe, watakuwa wanaona Yesu. Niko na ile wimbo hapa, kama niko na akili ya bien, kama ni 222 niangalie 222, sababu tuko nataka tuhame kubakia msamaha wa dhambi. Yeye alikufaka msalabani akanisamehe. Ile ngali chini, ile ngali chini. Unaangalia nione verset couplet ya 3 inasema hivi: fanya mapenzi yako e Bwana, mimi dhaifu na ninachoka, wewe ni mwenye nguvu ya kweli, uniguse uniponyeshe. Ya ine sasa, fanya mapenzi yako e Bwana, unitawale, ninakuomba, na unijaze na roho yako. Soulignez bien, watu waone Yesu tu kwangu, watu waone Yesu tu kwangu. Unaona sasa, kwa mfano nisote kidogo. Petro alishatumika usiku wote hapate kitu. Akaambia Yesu, tumetumika usiku wote hakuna kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitafanya. Akatupa tena butimba mumai, na ilishakuwa kama saa 7. Samaki zilipatikana, hazikupatikana? Sasa ulizo wangu ni hii, na nishapata jibu hapa saa hii. Samaki zilikuya kwa sababu zilikuwa zinaona Yesu anabaita. Sababu Yesu ni nini? Ni neno. Lile neno liko naenda, wewe usitangaze. Usitangaze kinyume na lugha ya Yesu. Neno lilishakatoka, liko naenda, liko nafanya kazi.
Amen.
Sema amen. Sasa angalia, Yesu wakati anakia geuka neno, wanamtia mkinywa cha malaika.
Roho Mtakatifu anamuweka katika kinywa cha Gabrieli, anashuka, alishakuwa upepo. Hii niko nasema ni upepo. Mko nasikia ile maneno, iko hewa. Sasa malaika anakia sema na mwanamke ule msika, msika anaitika. Wakati msika anakubali, imani ilipita wapi? Yale maneno ilikuwa inapita tu masikio. Utabeba mimba, utazaa mwana, utaita jina lake Yesu. Anasema mimi si alunga. Nitawezekana namna gani? Anasema Roho Mtakatifu ndio mwenye anafanya ile kazi. Kumbe zenyewe uko naongea, Roho Mtakatifu deja iko munini? Bata iko mkazi, lile neno liko nafanya, liko nafanya, liko nafanya. Ndio maana balitukataza mkinywa ya watu ya Mungu, hii neno sina itoke. Sitaweza. Nilishindwa. Niko masikini. Niko mgonjwa. Ninaonewaka. Unajua mimi niko na zawadi ya majaribu ya kunigiwa. Tosha ile maneno. Unajua mimi nishakaweza kuvumilia na magonjwa. Unajua Mungu alishakasema tushukuru na kwa mabaya. Usifanye hivyo. Pana kushukuru kwa mabaya. Ona neno. Lile neno linahamisha milima. Linapindua vitu. Mpaka Mungu anaanza kukubeba. Uone Yesu. Sasa Yesu niseme sasa Kiswahili kusala, Mswahili tu huko yangu ya kufonde. Kusala anakuwa hewa. Manake walishamponda, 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 walishamponda na kwenda mtia mprizo ya msika wa miaka seze kwa miezi 9 na mtoto nao ni prizo ingine. Viko na kuchunga usianguke, usikatike kupua, viko na kuchunga, viko na kuchunga Herode asikukate mumkimbize. Viko mwile mademarshe yote miaka 12 viko Egypt. Wanatoka kule kwenda fika Nazareti, Yesu kunaanza kutembelea ni miaka 12. Anafanya deba na wakuhani mkanisa. Wakuhani wanasema akili ya huyu mtoto inakuwa ingine. Mpaka Maria wanakuja mtafuta na Yosefu na ndugu zake. Na Yesu anabanigia anasema, hapa njoo ndugu yangu na mamangu wenye biko nanisikiliza. Mama, acha kunisumbua, niko na baba yangu, inaomba nifanye mapenzi yake. No. Sasa kushuka kushuka. Sasa na wewe unasema uko disciple wa Yesu. Yesu alijiwekaka wakfu. Hata fanyaka kenye baba yake hajui. Na baba yake ni Adonai, ni Yahweh, ni Yehova, muumba wa mbingu na dunia. Sema amen. Sababu Yesu mbele haya kuja alikuwa iko pamoja na Mungu. Alikuwa na iko neno. Amen. Na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa na ni Mungu, na neno ndio mwenyewe aliumba vitu vyote, na pasipo yeye neno hakungefanyika hata kitu kimoja. Na ndani ya neno ni uzima, na ndani ya uzima ni nuru, na nuru iliangazia dunia, wala giza haikumshinda. Na neno mu verset 14, Jean 1:14 inasema na neno alivaa nini? Mwili. Sasa tunamuona, lakini katika mwili sasa, katika mwili iko naishi maisha yako. Iko na kusanya kusanya kila ya lala ya kukutesa, kila mateso, miba, nini, uchafu, mate, laana, vifua, magonjwa, manake kila namna yote ya masumbuko. Akishamaliza, maana katika tumbo anatoka kama na ile mzigo yetu, anatembea nayo. Anaenda panda Kalvari. Kule ndio anatangaza, Baba yote imefanya nini? Imekwisha. Na akakufa, akazikwa, ingine kunaitimiza sasa katika ulimwengu wa roho kule ndani. Kule kumbe iko ndafanya nini? Waebrania 2:14 iko nda tutosha mvile vifungo vya mauti, vya magonjwa, vya laana, vya uchawi, vya ufumu, vya umasikini. Sasa Roho Mtakatifu akuwezeshe kuelewa kwa nini tunakuja kusanyika hapa. Anatubeba tutoke mviwango tu vya msamaha wa dhambi, tuone Mungu anatufanya sawa Yesu, anatuingiza katika ufalme. Usiku siku ya tano tulikuwa tunajifunza, tulisoma Waefeso yote tukaimaliza. Na objective ilikuwa nini? Uende uone, usibakilie tu. Pastor muniombee basi. Tena tulikuwa na njala, kazi ilikuwa imeshaanza, tena kazi ilishakuwa bloqué. Niko nakosa kama vinakuwa bloqué namna gani. Wakristo kwa naongea hivi, Tunaenda, gari inaenda mbele tena inarudia nyuma. Gari inaenda mbele inarudia nyuma, hatutaendelea. Na mkutano wa Shilo walitukemeka kwa kile kitu sana. Roho ya maombi inaanza, lakini wewe mwenyewe unaenda. Baridi imekuwa mingi, sitaenda. Tena siku ya tano tuko hapa maombi. Mchana tuko hapa na usiku tuko hapa. Baridi ikue, mvua ikue, isikue, si hatuendee kwa circumstance. Unajua tuko muzima wa milele. Niwachekeshe tena kiaka siku nyingine kia hubiri na niko mgonjwa na nini za anguka, lakini siwezi sema niko mgonjwa. Ibada itaisha na nishakuwa chuma miti mpaka nilikuwa nakunywa madawa sana, lakini madawa nishaka sahau madawa. Unaona? Hivi ndio kwenye iko hivi. Tujikaze kufahamu nini ndio litoshaka Yesu kule. Picha yenye Mungu uko nayo ndio hii, ni Yesu ule. Mungu anasimamisha Yesu pale. Sasa anasema Papa Shabani, na wewe simama pale. Na wewe Romeo simama pale. Na wewe Mama Gloria simama pale. Sasa wanasema na wewe Elifaze kuya enda angalilia kule. Unaona namna gani? Tambua Yesu njoo wapi mbali wote. Nasema si wote bashakuwa Yesu. Uzima wa milele amewapa. Sura yao Yesu amekamata sura yao, amewapatia sura yao. Mauti amewanyang'anya, amewapatia uzima. Utukufu amewapa. Mamlaka ya kukanyaga ngana nyoka haya tupa. Alituambia baba, msiogope ni kundi dogo, maana Baba yenu aliye mbinguni ameona vema kuwapa ninyi kitu gani? Ufalme. Ufalme ndio kuikaliwa kuivi. Malaribu na kuikala kuivi na chibamba. Mnayo chibamba. Mnayo chibamba. Rate wanasema kama chibamba, kama chibamba ile rate. Sasa bila kuikala na diabetes na kuikala na mapepo na kuikala na umasikini na kuikala mpaka unatangatanga na msituni. E pourtant picha yako ndio Yesu. Na Yesu hakukuyaka kwa ajili yake mwenyewe. Yeye hahitaji kukufa. Nia ya Mungu ndio inahitaji yeye akufe atoe uzima. Ndio nasikia Yesu anahubiri mwenyewe. Anasema na ule Nikodemo, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee. Unasikia Yesu anasema Mungu anafanya nini? Anatoa. Na ule mwenyewe anasema ndio mwana wa Mungu. Pale mbele ya Nikodemo huyu na Yesu hapa. Sasa Yesu anaongea kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini hatapotea tena, hatapigwa tena, hatahangaika tena, hataonewa tena. Sababu mu Isaya 53 tulikuwa tunajifunza usiku ile Isaya 53, unasoma mara ya kwanza unaona picha ya Yesu. Ni Yesu yuko na msukuma sukuma. Ni kweli wameweka maovu yetu yote, sisi sote maovu yetu juu ya nani? Juu yake. Tunamwona akipigwa, akipigwa na nani? Na Mungu. Wewe alipigwa kwa njoo nani? Si ni sisi tulikuwa tunapigiwa na magonjwa. Tulikuwa tunapigiwa na njaa na madeni. Familia yote inakuwa na mozoba. Mungu kwanza jiba kwenda kuvalu mitumo na jipeleka tu hivi. Haya. Na wewe mulume mzima unakosa sabuni, mama haya vua nguo. Manguo zote zinarundikana mkwe. Nyumba haiyalipiwa. Tena mtoto amegonjwa na hatuyalipa faktira ile ya mwaka ingine. Tena vipande vishuke, tutaenda tena kwa ule munganga. Watoto yuko nafukuziwa masomoni. Ile haya yote ndio picha yangu. Sasa Yesu akaingia mwile picha, nje ikamuhamia yako. Kisha tena akanibeba sasa niende kuwa Yesu. Akanifanya kuwa mwana wa Mungu. Shairi liko wazi. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Sharti mzaliwe mara ya pili. Mzaliwe kwa maji na kwa Roho. Kuzaliwa kwa Roho ni kusema ni Nikodemo. Ni kuzaliwa mara ya pili kusema ni Nikodemo anasema ni kurudia mtumbo ya mama. Mie mzee tena nizaliwa hapana, haiko vile. Wewe mhubiri unafundisha na wewe nini kweli? Maana yake mkisomo chote miaka yake yote amekuwa mzee wa miaka 100 anadanganyaka tu watu. Macho ngali nafungana haya na Yesu mwenyewe anasema na yeye tena ndio mwenyewe mkubwa wa Biblia anashindwa kutambua kisi mwenyewe Yesu mwenyewe Mungu manabii walikuwa wanatangaza mwenyewe niko nasoma mtorati kila siku ndio mwenyewe niko nasema na mimi macho yake nafungana. Kisha akamtafsiria ni kuzaliwa kwa Roho.
Maanake umesikia neno, njoo maji, unaamini, njoo wakamgeuzia. Unakumbuka nyoka ya shaba mshangwa gisi walitieka kumute, mwenyewe alikuwa kanaiangalia, hatari shalumiwa sumu zero. Ndio maana hawezi kula sumu tena. Ukishaingia pale kile kiwango. Sikia vizuri sasa. Nilikuwa nasikiliza mafundisho ya leo asubuhi, nikasema Mungu, ye Marandu anaokoka na Lora, ye Lora ndio na anaokoka. Sasa mwalimu wao ni Rabi Abishalom. Mungu amemwambia mwingie kwa maombi, mkamate watu gani? Wachawi. Wenyewe walipanga asubuhi. Tutakuwa nafanya apele. Tutakuwa nasema haya radio reba yetu tunaimba lakini hamusikilizaki. Mko na tii. Mnatii. Na wakati mnatii, nyie wenyewe mlitii. Yesu alisema niliona shetani alikuwa amefanya kiti chake mwanga. Mlipotii sawa umeme kapigwa chini. Amewapa na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za mwovu shetani. Na ninyi mmepokea zile nguvu, hamtaonewa tena. Ile roho ya kutii inaangusha yule mjamaa mwenye alikuwa anakutawala, alikuwa anaagiza magonjwa, alikuwa anaagiza usipate upenyo. Lile neno ulisikia, hata hukusikia bien, lakini umetii, njia zinafunguka. Okay, kwa jina la Yesu sema amen. Ninyi wengine hamuna radio, haifikake kwenu. Wenye radio haifikake kwako, wachangamuke, wasimame ni wao. Tunasema nao neno. Wenye radio haifikake kwako, unaitafuta mkiwanja yote, msalo wapi, radio haiko. Hapa radio haifikake kwako. Ninyi tunawaomba kazi moja. Tulishafanya urafiki mahali. Amen. Ile $1200 inaenda kwa wazungu. Na leo leo zikikuya tunazipeleka na radio mwezi itaishi na ishafika. Nyewe mnasimama. Mnasimama maneno moja. Tunataka maneno haya. Franga yenyewe nitaua kwa sababu ya radio tuweze ile mia zangu zisikose. Sababu acha tuambie hivi, ile radio tutanunua ya $1200, ya $1200 tutakuwa naleta zingine nyingi. Kwanza washa tupatia wanatuyua wanatusadiki. Tutaleta kwa umwe 4500 na accessoires zote zenye haziko hata kuii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi mnasimama, mnaungana na mie, mnaungana na wateknisia. Ile radio ikue. Franga zenu zikuwe za kwanza. Na wakati unazitoa unaniona mie. Sema amen kwa jina la Yesu. Mnapokea ile nguvu kwa jina. Tena na radio hayo na kweli maana radio inafikaka ni kusema Mungu na tatizo sasa. Sasa mpokee roho ya kutii. Mpate na roho ya kushughulika kwa kitu. Maana kitu nakifuatilia. Tunaona Yesu kutoka mbinguni, wanamtosha utukufu, wanamtosha, wanamsukisha, wanamsukisha, wanamsukisha mpaka anashuka mtumbo wa mwanamke, anatoka mule, anashuka, anashuka, wanaenda kumua, anashuka, anashuka kaburi, wanamchekelea, wanafunga na kaburi na jiwe kubwa. Lakini kule wakati kwa anamchekelea, siku ya tatu Mungu akaagiza Roho Mtakatifu akakuya, malaika akaviringisha lile jiwe, kalitupa. Tetemeko kubwa ikawa katika mji, mapazia ilishapasuka, miamba na makaburi kwenye miamba imepasuliwa. Watakatifu wakaonekana katika mji wa Yerusalemu. Watu wakaona wa Abrahamu na wengine, wakati iliko nahamisha paradiso kutoka kuzimu kuhamia mbinguni. Unaona? Iko wakati yenyewe Mungu akufanyie kitu. Unaona Yesu anafuatilia, anafuatilia, anafuatilia mpaka nakia nifika hapo leo na mimi niko naanza pima kufungula kinywa. Mbele ya shetani unaweza kuko midomo midomo haya haya. Haiko maneno ya kifua, mie kabisa. Pima mwingine alipimaka kule wapi kule Junction, anaenda ikala mumuti ya papai yule. Monologue ilikuwa saa 8. Mie niko pastor, niko na ubiri ovyo vile modeli ya zamani ya kule kamba. Walipompima tu kwenda tia tu chikere tu kuche kukahala yake ya makuni ya mafika. Walisha chiopere wanachofanya hivi. Anasema nitakufa na kubeba watoto na kuhama. Kwanza niko na mpima.
Sasa si haiko hivyo mpaka Yesu anatugeuza. Sasa usikuwe na bakilia tu kumsamaha wa dhambi. Programu ya Mungu ulisema usiku siku ya tano, programu ya Mungu haiko njo kusamehe dhambi. Kusamehe dhambi ni mwaye ya Mungu kutufikisha mundoto yake. Sababu hata na kuingiza kule na utakuwa umekufa. Ndio naomba Yesu akamate mwili wa mtu, akamate sura yangu, akamate mazambi yangu, akamate magonjwa yangu. Sasa wakati niko nakula mwili wake na damu yake, niko natangaza vile vyote vimetimilika kwangu. Unaona? Sasa kisha maliza ile operation, ananiingiza katika ufalme. Sasa kule tunaanza chombo cha Absalomu, tunaanza to operate to the maximum. Maximum nini? Haya max, manake mu niveau ya juu, tuende fika kutope ya umungu wa Yesu. Sasa na tungali kudunia, na tungali nalima kwa mashamba, na tungali nafanya biashara, kusudi mwile miaka utafanya hapa kudunia, mulozi asikusemee yako. Usishindwe kuelewa, usishindwe kuleta watu kwa Yesu. Wewe mbaba mzima na yenge naisha hauyaleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Tuko nafanya mchezo. Tuko nafanya mchezo. Wakati midomo yetu haitaki kutayarisha watu, tuwaulize. Wanyosha fanya mainvitation, mko napeleka mainvitation. Ulishapeleka almost ngapi? Tia mkono juu. Msimame kwanza. Almost ngapi ushapeleka hiyo? Na nyewe mnaikala mshapeleka saa. Chini ya sengani Mungu. Na wenyewe hawayapeleka taka moya. Sasa simuangalia giza. Maana pale tuko nadanganya Mungu. Tunatayarisha mkutano wa Injili. Rabi iko nakuja. Unajua sisi tuko na Waisraeli. Kiburi ya bora Mungu, tufunge kinywa. Tuanze tumika bandugu kwa jina la Yesu. Tuanze tumika kwa jina la Yesu. Tusikuwa shetani atatokula na tuko naye mabiblia kubwa kubwa. Shetani kuna kula watu. Mungu. Tu wanaongea tu kujina yako tu. Tuko natoka hapo na kukwala hapa kwa chini na kukatika. Wanakuombea kwa jina la Yesu bure. Ushaenda bashaenda kuombea wanafika mangia. Tuogope. Yesu alikuja kusudi atuponeshe. Tukimbie mbio. Kamata Yesu bien. Mpaka na wengine bangali wanalialia, mnafunga mlango, mnafunga mlango. Tunasema basi wewe hauko mtu basi, hauko mtu. Hauko mtu. Wewe ndio ulisema Mungu, ningali nafanya nini kuchelewa chelewa hii? Kwa nini watu watachelewa watakufa na Yesu alishaka mwanga damu? Unaona mtu mwenye kwa mgonjwa anasema di, hapana kuchelewa. Leta ule mgonjwa kanisani. Utaona katika mkutano wa watakatifu. Unajua tulishasoma Waefeso 3:10. Ili sasa kwa njia ya kanisa nguvu za mauti, falme za giza, wachawi, roho za mauti kwa njia ya kanisa wapate kuelewa utajiri wa neema ya Mungu, utajiri wa uwezo wa Mungu, utendaji wa zile nguvu zilifufua Kristo toka wafu, ndizo zinatenda katika mwili huu, ndizo zinatenda katika mwili wako, ndizo zinatenda katika jamaa yako. Zile nguvu, wewe Mkristo, zile nguvu zinakufuata mpaka na biashara haiwezi kuharibika. Kama hatuyapanda vile ungali kuhadisi. Mimi nilishaelewa sana. Wenyewe watakakia njoba Kristo wenyewe tu wanakia tunaangalia na tu haleluya tu haleluya tu tunaangalia. Baragumu ikilia, mafuta Roho Mtakatifu haiko. Hautaenda. Hawezi enda. Sasa sijui pastori kuna kuya. Hata fundisha giza na fundishaka. Hata fundisha tofauti. Sasa kama hauyasikia alfabe na alfabe ya kanisa hii mnaijua. Si mnasikia kwa nasema hivi, wacha ule mtu atafundishwa na mtoto wa Sunday school. Mnasikia ile mahubiri nayo. Huyu atafundishwa na mtoto wa Sunday school wa Ekodime. Mtoto wa Ekodime wa chipuso wa maternelle ndio atakufundisha français. Sababu shakachelewa. Français ya maternelle yetu ndio ya wapi huko? Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Damu ya Yesu kufunike. Na Ufunuo 12:11 inasema hivi, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno ya ushuhuda yao kinywa chao, wala hawaogopake tena. Eko ya ea. Basi sasa wengine habayamaliza hivi, na mwalimu kuna Yeye kuna tupeleka, sijui kama atatufundisha nini, sijui. Alienda Kigomodeni, alikuwa anataka afanye mkutano. So, alikuwa anasema hivi, katika mkutano hautamalizika kama Mungu atupatie nafasi. Niombe, tuombe mpaka Roho Mtakatifu ashuke, watu waanze kusema kwa lugha, sababu watakaposema kwa lugha watakuwa wameingia mwingine dimension, mpaka shetani atakuwa anatetemeka akisikia tu mama anaanza kuongea, Baba, katika jina la Yesu, na lugha inakuja, shetani anaachilia na uzao wake. Sijui kama pale ndio tutaingia na mimi sijui. Sasa kama huyasikia ana be mpaka kwa nasema akose walisema kambo ni mauti, mauti ya kiroho. Maana usije unajipatia na maana yake yako ile. Ile uko na jiretire. Uko na jiretire. Na kama unajiretirer kuile neno yenyewe wanakutangazia, mwaka huu hatutazika mtu. Tulikuzika tena mwaka wa 2024. Si tulishafanya hii agano ya kujiweka wakfu, ni kuingia, ni kufanya upya ile imani ya kusema Yesu asante kwa damu yako, umeniokoa, umenikomboa, umenisamehe. Ninaona damu yako ya Pasaka juu ya nyumba ya Israeli. Ninaona mauti haikuingia, lakini mauti ikaenda kwa maadui, ikaenda kwa Wamisri. Ninaona na pesa na dhahabu na fedha na mavazi na makazi, vitu viko najifungua. Mimi kukua munivo kusema wewe mwenyewe mkinyo unasema wewe mkretien ndio kazi hii ya nini? Vitu viko bloqué. Pale wakati kuna sema tena sema tu. Tena sema tu. Utaona vinyuko navyo vinaanza wewe na wewe unaanza rudia nyuma. Kisha unamalizika. Vraiment Mungu akusaidie. Kwa jina la Yesu. Unaona picha ya Yesu. Picha ya Yesu. Sasa na mimi nikiingia pale, naona ingia pale. Sasa Waefeso 3:10 inatimilika. Ili sasa kwa njia ya kanisa. Tena kanisa iko hivi. Kanisa inasambazwa ndani ya mji. Kila mtu anaishi maeneo yake. Mungu aliruhusu mwingine wanaishi kule Masuli, wengine Kato, wengine Ruenda, wengine Wayene, Chimpulu, wengine Amini Yesu, wengine Bulamba, wengine Chabiso, wengine Chisungu, wengine Beni, wengine wapi, wengine Musatre. Kila mtu kwenye mko sasa mnaweza fanya tu ile ibada. Wakati unafanya ile ibada asubuhi, ile ibada iko naungana pamoja na ibada zingine zote. Kwa njia ya kanisa, nguvu za Mungu zinatangazwa katika anga hii. Kila mahali nguvu za Mungu zinatangazwa. Mara moja tuna domine sababu sisi ndio wafalme. Hivi tuhame, tuhame kwa mawazo yetu. Tuhame, tuhame kabisa. Na wewe mwenyewe ungali unaona franga kama Mungu, jisaidie. Franga haiko Mungu. Franga haiko kitu. Mezali na Mhubiri nasema zikitaka Mungu anaziotesha kwa mabawa sawa ndege zinaenda. Zinarukaka. Mshaka sikia ile andiko? Zinaota. Kama unakuwa na kiburi, unashindwa na kukula na kumakuta yako, unalala njaa mpaka unajifunika drap ya zamani. Na huko na makuta blanketi ni bule bule tu. Ulisikia Arabi kuna tuambia tutoke kule twende mu dimension zingine. Ile dimension ndio picha yenye Mungu alionaka hayo, alionaka kwa sisi, anasema wale watu wanaweza changer. Ninaona wale watu biko na tabiri, ninaona wale watu ni watakatifu, lakini nani ataenda fanya kazi? Yesu akasema mimi niko tayari. Na Yesu akishamaliza kazi, na wao anakutuma, na mimi ananituma, na wao anakutuma, na wao anakutuma, na wao anakutuma, mpaka unaanza lipa na madeni, nasema na hii franga ninamaliza, ni mimi njoo reponda. Wakiuliza Mwenyezi kanisa iko nani? Tasema ni mimi. Ambalete sa dolari huko ya deni. Nasema njoo hii. Sema amen. Hamulipiake watoto bizi. Hamalipiaka watoto wenu mambuzi za kubebesha mamimba. Nauliza na mama maternité basha kulu hamuzilipaki. Chitoto chena kata lubanza chena kimbia bana kubuluta. Mpaka mama undalala hospitali kuna chunga mimba hapo baraka. Hamu yabifanyaka. Hababa bebeshaka wale watoto mgongo mko na kia na mkanisa hapa. Kale katoto hakana zambi. Mwenyale muzala njo mwenye zambi. Lakini kale katoto Hako hakakuchagua kakazaliwe na Muluzi, hakakuchagua kazaliwe na Mushire, hakakuchagua kazaliwe na Mbaraga mwenye ajali. Ako katoto kakisikia Injili saka Solomon saka Jefte, mpaka upako unashuka juu yake, hata mtoto wa Mbaraga, mpaka ananyang'anya na ufalme ya Daudi. Solomon anaikamata na mtoto wa Mbaraga wa Daudi. Wewe mtoto wa Mbaraga huko humo, usijihesabie dhambi ya Mbaraga. Itakuwa dhambi kwa hiyo kama unakataa Yesu. Ingia mpicha ya Yesu. Yesu ameingia nafasi yako. Ile kudharauliwa yako, kuzaliwa ovyo, Yesu ameingia pale. Sasa angalia, tukazane tuingie pale. Tuingie pale na mfranga, tuingie pale na maombi, tuingie pale na kuimbia Mungu, tuende shuhudia, tupeleke na masauti watu wasikie. Ba député mko hapa, sema amen amen. Na nyewe mlifanya kampanya na bake kulu. Mvote numero eno, ono mashakela ba hivi na hivi. Simuliweza. Sasa leo tupeleke Yesu, sema amen. Kila nyumba ingia, hakikisha unaingia. Hakikisha unaingia. Nasema hakikisha. Kama hautaki kuingia na uliingia manyumba mumilango ya badepite ulikuwa na courage, lakini kwa Yesu hautaki kufanya, utaona chenye kitakupata. Takokota ile masikio yako kabisa, wanaikokota mpaka metre ngapi utasala unasikia. Wengine wanasalaka wanasikia sasa niko mkitanda. Mauti kwa na mkamata kwa nampeleka magonjwa. Amba magonjwa malana baba magonjwa kisa natomboka hivi. Njia zako pima tena kurudia nyuma. Ile ni Yakobo sura 5 mstari wa 17 kushuka. Kuko vitu vingine mazambi inatawaletea magonjwa. Kwesi alishindwa, alikatala kutii. Sasa akaingia mkukosea Mungu. Na wakati wazee wanamzunguka na kumpaka mafuta, anapata kupona. Na kama alikuwa amefanya dhambi, inasamehewa. Anaanza tena kwa upya. Sema amen amen. Simama kwa miguu yako. Leo tuko na kazi mingi.